Kuna njia nyingi za kuweza kuchambua mechi na kupata matokeo. Mfano kama leo niko katika hii Paripesa app ambapo kuna mechi mbalimbali, kuna mechi ya Cardiff na Chelsea, kuna Copa del Rey, Deportivo La Coruña na Mallorca, Elche na Elba na Elche, utaweza kuona Guadalajara na Barcelona, Sporting Gijon na Valencia, Odense, hivyo mechi kibao, South Africa na Ghana. Sasa unaweza ukaziangalia hizi mechi au ukaingia kwenye hii kampuni ya Paripesa ukaangalia mechi hizi. Hapa nimeingia sehemu hii hapa ya R hapa, umeona eh? Kwa hiyo ukishaingia hapo utaziangalia hizi mechi mfano tu jinsi ilivyokaa hapa, okay. Unaona, ukaziangalia ukawa tayari umeshazinakili hizi mechi. Sasa tunahitaji tupate odds 1.50 hadi 2. Tunapataje? Na je, itakuwa ni chaguzi sahihi? Kwa hiyo hapa nipo kwa ajili ya kukuelezea mwanzo hadi mwisho jinsi gani unaweza ukachambua. Kwanza unatakiwa uwe na flash score, sofa score, wherever yoyote ambayo unahitaji wewe. Mfano mimi nitatumia flash score, lakini pia nakusihi kama hauna hii flash score itakuwa ni vizuri zaidi ukaitafuta hii flash score. Ukishafika hapa kwenye flash score utaingia sehemu ya all game. Leo mechi hazipo, lakini kwa sababu mimi najua kuchambua na mimi nataka na wewe pia ujue kuchambua, iwe mechi chache, hakuna mechi nyingi, basi upate tips odds 1, 2, 3 na kuendelea mpaka 10. Hapa kuna mechi ambazo ziko live utaweza kuziona kama hii hapa, lakini ukishuka taratibu taratibu kuna mechi nyingi unazotaka kuziangalia. Kwa hiyo utaanza kuangalia kwamba nataka mechi gani. Kwanza utaangalia ni mechi maarufu. Lazima kwanza uangalie mechi maarufu. Mechi maarufu kwa siku ya leo ziko Hispania pamoja na England. England ni hapa ambapo ni FL. Kwa hiyo mechi maarufu hapa ni Cardiff pamoja na Chelsea cha kwanza. Ukishaingia Cardiff na Chelsea utaweza kuona Chelsea amepewa 1 ya 39, hapa amepewa 8 huyu Cardiff. Lakini kuna sehemu sijakwambia, tutarudi huku mwanzo. Mimi nimeweka odd, mfumo wa odd. Sasa huu mfumo wa odd unapata sehemu ya setting huku juu. Nimerudi tena mwanzo. Inapatikana hapa huu mfumo wa odd. Kwa hiyo ukiingia hapa ndio unaenda kuweka huu mfumo wa odds hapa. Show odds in the list of game. Kumbuka odds hazichezi, lakini pia odds ndio zinakupa mwanga, lakini pia odds ndizo zinaweza zikakusababishia ukapoteza matokeo kwa sababu ya odds. Umeona? Lakini pia kuna mechi nyingine unaona kabisa timu fulani imepewa odds kama hii. Je, kama odds kama hii kweli hii timu inaweza wa kushinda? Umeona? Sasa tumerudi tena kwenye ile mechi. Tunaweza tukaingia head to head hapa. Hapa. Tukishaingia head to head tutaweza kuona mara ya mwisho Cardiff aliruhusu magoli mengi. Aliruhusu goli 3 japokuwa alishinda. Kuna hii mechi ambayo ya chini yake hakuruhusu, lakini mechi ya chini yake haliruhusu, mechi ya chini yake haliruhusu. Kwa hiyo tunaona kwamba Cardiff ni timu ambayo inaruhusu magoli kwa asilimia kubwa, inaruhusu magoli. Kwa hiyo katika mechi 5 walizokutana nazo asilimia 80 inatoa magoli. Inamaanisha mechi hii imetoa goli, imetoa goli, imetoa goli, imetoa magoli. Lakini pia tunaona kwamba ni wazuri kwenye issue ya kufunga. Tukienda upande wa Chelsea tunaweza kuona Chelsea ni ngumu kufungika. Umeona, ngumu kufungika, lakini kwa sababu Cardiff ni mzuri wa kufungika basi ana uwezo wa kupata pia naye goli. Lakini tukirudi huku chini head to head, wanapocheza Cardiff na Chelsea huwa magoli yanapatikana. Kuna hii over 1 ilitoa over 2 goli 3, kuna Chelsea alishinda 4, kwa hiyo hii Cardiff Chelsea alishinda 2, kuna hii alishinda 4. Kwa hiyo kwa maana kwamba mechi zao hawa wanazokutana asilimia kubwa zinatoa matokeo, na hapa matokeo tunaenda kuyaona leo. Tunaenda kuangalia matokeo ya ugenini ambapo Chelsea anachezaga ugenini anashinda kama hivi. Ukitaka kujua kwamba kuna baadhi ya matokeo huwa yanajirudia na utaweza kuona huu ndio mpira jinsi ulivyo. Mfano, angalia hii mechi ya Chelsea. Hapa alikuwa nyumbani Chelsea alishinda goli 4, 4-1. Hapa Chelsea alikuwa nyumbani alishinda 4-1. Hapa Chelsea alishinda 2-1. Hapa Chelsea alishinda 4-1. Hapa Chelsea alishinda 2-1. Sasa wewe unashindwaje kuweka Chelsea ashinde?
Unashindwaje kuweka Chelsea ashinde? La, ukishindwa kuweka Chelsea ashinde, basi weka magoli, na hawa sare imekuwa ni ngumu sana, basi unaweza kuweka magoli over 2.5. Kwa hiyo tukisema tuweke over 2.5 itakuwa na odds ngapi? Tafuta mechi ya Chelsea hii hapa hii. Tutashuka tutaangalia toto hapa. Toto ni hapa. Goli mbili itakuwa 1.17. Kwa vyovyote hii wanatulazimisha tuweke goli tatu. Okay, tutaweka goli tatu. Lakini pia hata both team to score unaweza ukaweka. Kwa maana kwamba Cardiff na Chelsea huwa wanatoa both team to score. Nadhani kuna muda Cardiff ilipanda ligi kuu, ndo pale alipoonyesha zile statistics kwamba anashinda, kwa sababu ya sasa hivi matokeo aliyokuwa nayo pia tunaweza tukampa Chelsea kushinda, sio mbaya. Sasa hapa ndipo unapokuja utamaduni. Je, sasa tutajuaje Chelsea anaweza akashinda ama tunahisi vipi Chelsea kwamba anaweza akashinda? Nahisi kwamba Chelsea anaweza akashinda kwa sababu angalia mechi ya Cardiff ya mwisho. Mechi ya Cardiff ya mwisho Cardiff alishinda tena kwa ushindi mkubwa na kwa mabao mengi. Kwa hiyo kwa maana kwamba hii mechi alitumia nguvu nyingi sana na baadhi ya udhaifu hapa ulionekana kwamba hawa ni dhaifu ama sio dhaifu hapo leo. Kwa hiyo mara ya mwisho alitumia nguvu nyingi sana kushinda. Lakini Chelsea mara ya mwisho alishinda ila kwa nguvu ndogo sana. Kwa nguvu ndogo japokuwa goli mbili na Everton mechi haikuwa ngumu, haikuwa ndogo na Chelsea alikuwa nyumbani. Kwa hiyo utaweza kuona ametumia nguvu lakini tofauti na nguvu ambayo amekuja kuitumia Cardiff wakati upo nyumbani. Tungesema kama uwezo wanafanana, tungesema tuweke hii mechi sare. Lakini sare yake inaweza ikawa ya magoli, inaweza ikawa na GG pia. Umeona? Kwa hiyo hii mechi tutapata tu kuweka over 2.5 basi. Over 2.5. Na soko lake lingekuwa soko la over 1.5 ni kubwa, basi tungeweka over 1, lakini soko la over 1 limekuwa ni ndogo, hata over 2 pia limekuwa ni ndogo, basi tutaweka hiyo over 2. Hapa ndipo sasa tunapoweka matokeo ambayo inaweza kafaulu. Umeona hapa tumeweka. Sasa mechi nyingine tulipata kule, lakini mechi nyingine Barcelona. Hii mechi ya Barcelona tunajua, ila amepewa odi ndogo, odi ndogo. Ila kwa haraka haraka hii mechi, kwa sababu hakuna mtu asiyejua Barcelona, unaweza tukaweka over 2.5, umeona. Lakini ukiacha hiyo kuna mechi ya South Africa, South Africa na Ghana. Lakini pia kuna Congo na Zambia. Sasa kama DRC Congo na Zambia tunaweza kwenda kwenye uchambuzi sasa tukaangalie DRC Congo na Zambia. Lakini pia hii nimeangalia kupitia hii kampuni ya Paripesa, ndio kampuni ambayo naitumia, na kama hauna ingia Google andika Paripesa, ni very easy tu. Ni hapa andika Paripesa. Unaona, ukishaandika Paripesa unaona hii. Kwa hiyo ingia tu hapa Paripesa. Ukishafika hapa, na nakuonyesha hivi kwa sababu Paripesa wanatoaga bonus, unapoingia unapata commission. Kwa hiyo kama unataka app utadownload, utaenda kufungulia kupitia application, lakini kama unataka website kufungua account yako, ingia hapa sehemu ya registration, ni very easy process. So ukishaingia sehemu ya registration hapo utaweza kuona fungua kupitia phone number, kupitia by email. Kwa hiyo utaandika tu phone number, namba yako ya simu. Hapa chini pamekaa tu vizuri. Hapa utaweka promo code ambayo ni Rama 50, promo code Rama 50. Hii hapo Rama 50. Kwa baada hapo utaweka password, utaconfirm password, utathibitisha hapa, utaclick register. Ni haraka sana na ni rahisi, utakuwa umeshajiunga. Lakini pia kuna video nyingi nimezitoa, andika tu jinsi ya kutumia Paripesa, nimezitoa video nyingi sana. Hata chini ya video hii nitakuwekea jinsi ya kutumia Paripesa. Ukiangalia kwenye description hapo utaona, lakini pia kuna link ya group pia hapo hapo chini. Ukimaliza video hii gusa hapo utaiona. Umeona? Ya, kwa hiyo ukishaandika hivyo utapata bonus, unaona 300,000. Kwa hiyo unaweza ukaweka 300,000 ukapata 300,000 zaidi. So tutaendelea, tuende kuangalia ile mechi ya naniliu na Ghana, tutarudi huku, tutaenda kuitafuta ile mechi. Ile mechi. Tusipoona tutaenda tukaangalia hata nyingine. Hii hapa World. DRC Congo na Zambia head to head. Congo ameshinda mechi ya mwisho, Congo ameshinda na Kameruni, Congo ameshinda na Sudani, Congo ameshinda na Togo, alifungwa na Senegal. Angola alifungwa Zambia, Zambia alifungwa na South Africa, Zambia alifungwa na Niger, Zambia alishinda na Tanzania, Zambia alifungwa na Morocco tena ikiwa nyumbani. DRC Congo anashinda, DRC Congo anasare, anasare, anasare. Hii mechi tutachukua matokeo haya hapa, tutampa double chance Congo. Haya hapa tutampa double chance Congo kwa sababu tunampa Congo, huyu amefungwa sana mechi nyingi. Hata kama ingekuwa timu yako sema timu ya Tanzania ndio inaweza kufungwa mechi nyingi, lakini timu zingine au hata hiyo Tanzania siku anaweza akabadilika akagoma kufungwa. Kwa hiyo kama atagoma kufungwa leo, basi anaweza akasare huyu Zambia. Kwa hiyo mechi hii tunaweza tukaweka double chance. Hii hapa tunaweza tukaweka double chance hapa. Soko lake ni double chance. Soko lake ni double chance. Kwa hiyo hapa tutakuwa tumepata odds hizo. Kwa hiyo hivi ndivyo unavyoweza kuchambua mechi, na kama wewe mtumiaji wa Paripesa, ngoja nikutajie kodi huyu mkeka kwa wale watu ambao wamewahi, na endelea kusubscribe katika chaneli hii, unaweza kukutana na ofa za kukupa uchambuzi, lakini pia za kukupa tips kama hiyo video utakuwa umeiwahi mapema. Umeona kodi yake ya Paripesa ni FH84F, H F H84F. Kwa hiyo hakikisha unajiunga na Paripesa, fungua akaunti, ingia Google, andika Paripesa, fungua akaunti. Usisahau kuweka promo code Rama 50 upokee bonus hadi 130%. Utapoweka 300,000 utapata 380,000 kama bonus. Lakini pia urahisi wake kwenye group ambayo link yake nimeweka chini ya video hapo, nikituma mikeka basi una copy hiyo mikeka unaenda una paste kule, una stake na unaweza kusubiria commission. Tumeelewana? Na niwatakie muwe na siku njema. Asanteni sana.